Naam, kama tujuavyo kwamba dunia sasa ipo kiganjani. Kila kitu kinachotokea katika nchi fulani dunia inaona. Hivyo Askofu Kalikawe Lwakalinda Bagonza anatutafakarisha akisema kwamba nchi ya Nepal kichuguu kilichogeuka mlima wa Volcano. Msimulizi wako ni mimi Gordon Kalulunga Mwaipungu kutoka hapa Nyikani TV Africa. Askofu Bagonza anasema nchi ya Nepal iko bara la Asia au Asia kama wengine wanavyoita. Iko katikati ya China na India. Umaarufu wake mkubwa ni milima ikiwamo wa Everest ambao ni mrefu kuliko yote duniani. Askofu Bagonza anasema umaarufu wake wa pili ni umaskini uliopindukia. Mtoto mpendwa wa umaskini ni rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Wiki hii nchi hii maskini imepamba vichwa vya habari kote duniani. Askofu Bagonza anasema kwamba mosi, mwaka 1997 nikiwa mwanafunzi wa mwaka wa pili wa shahada ya uzamili Masters katika chuo kikuu cha Wartburg, Dubuque, Iowa, USA, nilitembelea nchi ya Nepal. Pili, pamoja na wanafunzi wenzangu tulienda kufanya kazi za kujitolea kupitia shirika la Habitat for Humanity. Kwa miezi mitatu tulijenga nyumba kwa ajili ya watu maskini wasio na makazi au wenye makazi duni. Namba 3, Askofu Bagonza anasema watu wa Nepal ni wapole, wema, wakarimu, waoga na wenye aibu aibu hivi. Baadhi yao tulipotaka kuwalipa kwa huduma nzuri walizotupatia kwenye kambi yetu, walikuwa wanakataa pamoja na umaskini wao. Namba 4, Askofu Bagonza anasema nchi ya Nepal ilitawaliwa kwa miaka mingi na mfumo wa kifalme. Tulipofika Nepal mwaka 1997 walikuwa na miaka 7 tangu waufanye mfumo wa kifalme kuwa wa kikatiba, yani constitution monarch. Namba 5, Askofu Bagonza anasema mwaka 2008 Nepal ilipata katiba mpya iliyofutilia mbali mfumo wa kifalme na kuwa Jamhuri ya Nepal. Anasema namba 6, mfumo uliobadilika ulibadilika, lakini watu hawakubadilika. Dhambi ya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka viliendelea. Umaskini uliendelea na zaidi ya 70% ya raia, hasa vijana wasio na kazi, walikuwa wanaishi kwenye madampo kujitafutia riziki. Namba 7, anasema ikiwa mtu alikotoa vitu kwenye dampo na kwenda kuviuza mitaani, alikamatwa na kutozwa ushuru. Wafanyabiashara wakubwa walilalamika juu ya machinga na serikali ikatangaza kuwa machinga ni uchafu. Namba 8, Askofu Bagonza anasema kwamba operesheni mbalimbali zilipita na kuharibu mali za watu maskini na mitaji. Wabunge wa kuchaguliwa waligeuka na kuwa sehemu ya serikali, kwa hiyo watu wakakosa watetezi, kukosa matumaini, kukazagaa kila mahali. Namba 9 anasema pato la nchi ya Nepal hutokana na kilimo na utalii. Wafanyabiashara na madalali wa mazao ya kilimo wakatajirika kwa kilimo, huku wakulima wakizama zaidi katika umaskini. Utalii ukayanufaisha makampuni ya kigeni yanayopelekea au kupeleka watalii huko Nepal pamoja na makampuni ya viongozi wa serikali. Namba 10, Askofu Bagonza anasema kwamba kutokana na hayo hapo juu, Nchi iliyokuwa kama kichuguu kilichotulia, kilichotoa hata kumbikumbi wala uyoga pori, ikageuka kuwa mlima wa volkano uliolipuka juzi na kuleta maafa makubwa. Hatua waliochukua wananchi wa Nepal haiondoi umaskini wala hauondoi umaskini wao, lakini inatufanya sisi tuitafiti Nepal. Tunajifunza. Unaweza kuwadharau siafu kwa udogo wao, lakini utafanya kosa kubwa kuwakalia kwa makalio yasiyofunikwa. Hata ushuzi utakaotoa kwa kung'atwa na siafu hauwezi kuua hao siafu. Adhabu ya kuwadharau wakubwa ni ndogo kuliko ya kuwadharau wadogo. Askofu Bagonza anamaliza kwa kusema, turudi mezani, tupigane busu katikati ya tofauti zetu, akiambatanisha na baadhi ya picha hizi ambazo zinaonyesha mambo kadha wa kadha. Mtazamaji, nawe una nafasi ya kutoa maoni yako kupitia hapa Nyikani TV Africa, na langu jina msimulizi wako ni Gordon Kalulunga Mwaipungu. Karibu.